Uamuzi wa kuruhusu kutumwa kwa makombora ya hivi punde ya Urusi ya Oreshnik huko nchini Belarus ni jibu la moja kwa moja kwa mipango ya Amerika ya kuweka makombora yake ya masafa ya kati huko nchini. Amesema hayo naibu mkuu wa vikosi vya jeshi vya Belarus. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin na Rais wa Belarus wa kwetu Alexander Lukashenko walitia saini hiyo ya mkataba wa usalama siku ya Ijumaa iliyopita, ambako pia mkataba huo unaruhusu nchi zote mbili kutumia nguvu na njia zote walizo nazo. Baada ya mkutano huo, Putin alisema ya kuwa mifumo ya kombora ya Oreshnik inaweza kuwekwa Belarusi mapema kabisa nusu ya pili ya mwaka ujao, kulingana na muda gani wataingia huduma ya kawaida na vikosi vya kimkakati vya Urusi. Uamuzi wa kupeleka mifumo ya makombora ya Oreshnik katika eneo la Jamhuri ya Belarusi umefanywa kujibu hatua zinazochukuliwa na Amerika na Ujerumani kupeleka makombora yake ya masafa ya kati huko Ulaya. Naibu mkuu wa wafanyakazi mkuu wa Umoja wa Mataifa vikosi vya wanajeshi vya Belarus wa kuitwa Sergei Lagoduki aliyasema hayo Jumamosi ya Disemba 7 mwaka huu. Wakati wa mkutano wa kilele wa NATO mwezi Julai, Washington na Berlin zilitangaza ya kwamba kombora la aina mbalimbali la Standard Missile-6 maarufu kama ASM-6, kombora la mashambulio ya ardhini la Tomahawk na kombora la hypersonic ambalo bado linatengenezwa litawekwa Wiesbaden huko nchini Ujerumani kuanzia mwaka 2026 na kuendelea. Makombora ya ASM-6 yana masafa ya hadi kilomita 460, wakati makombora ya cruise ya Tomahawk yanaweza kulenga shabaha zaidi ya kilomita 2500. Hatua hiyo hapo awali pia ingepigwa marufuku chini ya mkataba wa kikosi cha nyuklia cha masafa ya kati INF uliotiwa saini na Ronald Reagan na Mikhail Gorbachev mnamo mwaka 1987, ambapo Marekani ilijiondoa kabisa kwa upande mmoja katika mkataba huo mnamo mwaka 2019, ikidai ya kuwa baadhi ya makombora ya meli ya Urusi yamekiuka makubaliano hayo, ambako Urusi ilikanusha kuvunja mkataba huo na kusema itaendelea kufata masharti hayo. Baada ya mkutano wa kilele cha NATO, hata hivyo, rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alisema ya kwamba Urusi itajiona kuwa huru kuanza tena uwekezaji wa makombora ya masafa ya kati na itachukua hatua za kioo kujibu uamuzi wa Amerika na Ujerumani. Inakumbukwa wanajeshi wa Urusi walifanya jaribio la kwanza kabisa la kivita la Oreshnik mwezi uliopita kwa kutumia kombora la ballistic kushambulia kituo cha kijeshi cha Ukraine cha viwanda huko Dnipropetrovsk kwa vichwa vingi vya vita vya hypersonic. Majaribio hayo ambayo yalikuja baada ya Marekani, Ufaransa na Uingereza kuipa Ukraine ruhusa ya kutumia makombora yao katika mashambulizi dhidi ya ardhi ya Urusi inayotambulika kimataifa na ilikusudiwa kuonyesha kwamba kutakuwa na jibu daima kwa kuongeza mashambulizi ya masafa marefu kupitia makombora ya Magharibi. Putin alisema hivyo. Oreshnik yoyote itakayotumwa huko Belarus itaendeshwa na kikosi cha makombora cha kimkakati cha Urusi kinachofahamika kama RSMF. Putin alisema hivyo, lakini na pia alibainisha kuwa itakuwa juu ya Belarus kuchagua shabaha zinazowezekana kwa makombora hayo kulingana na mahitaji yake ya usalama ndani mwa nchi hiyo.